Usafi na usalama katika utayarishaji wa chakula cha mtoto. Ni muhimu kunawa mikono yako kwa maji yanayotiririka na sabuni kabla ya kutayarisha chakula, kabla ya kumlisha mtoto na baada ya kutoka msalani. Andaa maji safi na salama kwa ajili ya kunywa, na maanisha yachemshwe hadi yatokote kwa sekunde kadhaa na ihifadhiwe kwenye chombo safi chenye mfuniko. Tumia chombo safi kuchotea maji hayo kabla ya kumpatia mtoto. Osha vyombo vya kumlishia mtoto kama kikombe na bakuli kwa kutumia maji safi na sabuni au vichemshe. Usitumie chupa kumlishia mtoto. Tumia vyombo vilivyo safi kuandaa chakula. Mlishe mtoto kwa kutumia kijiko kisafi. Weka safi sehemu za kutayarishia chakula. Safisha kwa kutumia maji na sabuni. Ivisha chakula vizuri, kwa mfano nyama ya ng'ombe, mayai, kuku na vyakula vya baharini. Chakula kilichohifadhiwa kipashwe moto vizuri hadi kichemke. Funika chakula kilichobaki na ukitunze vizuri au kukihifadhi kwenye jokofu, na epuka kuweka chakula kibichi na chakula kilichopikwa sehemu moja ya jokofu. Kwa hivyo kama kuna chakula kilichopikwa na kibichi, basi epuka kuviweka sehemu moja, kwa sababu kuna uwezekano wa bakteria kuhama kutoka kwenye vyakula ambavyo ni vibichi kwenda kwa vyakula vilivyopikwa. Choo kiwe bora, safi na kitumike kikiwa safi. Ondoa kinyesi cha mtoto aliyejisaidia na kitupwe chooni. Msafishe mtoto halafu safisha mikono yako na ya mtoto. Naamini hadi hapo umeelewa kabisa kuhusu dondoo ya usafi na usalama katika utayarishaji wa chakula cha mtoto. Kama una swali lolote au na maoni, naomba tuandikie kwenye sehemu ya comment au tutumie kwenye email yetu ustawiwetu@gmail.com. Umependa video hii, basi naomba like ili kuthibitisha kwamba umeipenda, na situfahamu kwamba umeipenda. Wangapi wamependa video yetu? Unapenda na mwenzako ajifunze, wewe sio mchoyo, basi naomba share link ya video hii ili na mwingine aweze kujifunza. Hauja subscribe kwenye channel yetu, naomba usubscribe ili usiweze kupitwa na video mpya kila tunapoziweka. Mimi hapa ni mwezeshaji wako MCFR kutoka Ustawi Wetu, pamoja sana.